Kuna baadhi ya jamii barani Afrika ambazo bado zinaenzi tamaduni za kuua watoto wa kwanza ambao ni pacha, yani twin firstborns, zikiamini kuwa ni laana katika familia yao. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alitangamana na Mama Carol Bulimo wa kijiji cha Cheptais kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ambaye kifungua mimba wake walikuwa pacha na sasa anasimulia masaibu aliyoyapitia kuwalea wanawe.
Saa 10 jioni katika kijiji cha Cheptais kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kutanda kwa mawingu tayari kumezamisha jua mashariki ya nchi jirani ya Uganda. Hapa ni kwenye boma la Mama Carol Bulimo akiendeleza kazi za nyumbani. Japo usoni anaonekana mwenye furaha, ukimfungulia ukurasa wa miaka 24 iliyopita unampa kumbukumbu ya pacha wake wavulana. Bulimo aliyeolewa akiwa na miaka 16 anatupa taswira kamili ya yale aliyopitia.
Nikiwa miaka 17 nikapata watoto mapacha ambao ni watoto wa kwanza kuzaa, ni watoto wa kwanza kubeba. Na mwanzo hata mimi mwenyewe nilishtuka, sikutarajia, na kwa huo umri mdogo kabisa sikutarajia. Ndio kwetu kuna historia ya mapacha.
Kulingana na tamaduni za jamii ya Bukusu na Teso, tangu zamani uzazi wa kwanza ukiwa ni pacha, mtoto mmoja alikuwa anauliwa, ikiaminika kuwa laana na mkosi katika familia.
Kuna one of my cousins akakuja akaangalia akaniambia, wewe ni mdogo na tena si vizuri kuzaa watoto wa kwanza mapacha, ni abomination, ni kitu mbaya, hata watu watakuogopa. So akaniambia hata hautaweza kuwalea, usiwaue lakini usiwanyonyeshe, wacha tu wakufe wenyewe. Ukweli sikunyonyesha watoto wangu for 2 weeks. Mimi nimeolewa na jamii ya Wateso. Wakati walifika nikawakaribisha na wakawa wanaongea na mume wangu Kiteso. Mimi mwanzo sikuelewa wanaongea nini, but wakaongea wakaongea, wakafika mahali nikaona ugomvi ukaingia na wakagombana, wakakuwa ikaleta vita kabisa, na mume wangu akaamuka akachukua panga na akawafukuza. So ndio nikauliza, kwani nini inaendelea? Mbona unafukuza mashemeji? Mbona unafukuza watu wa kwenu na panga? Akasema wewe hujui kitu inaendelea. Sasa ndiye akanikalisha akaniambia, kwetu ukizaa watoto mapacha wa kwanza ni mbaya.
Bulimo anasema kuwa walikanwa katika familia zao baada ya mumewe kukataa kuuliwa kwa mtoto mmoja, wakishikilia imani kwa Mungu.
So tukakosa kuelewana na wakawa wakatuambia wametukataa. Sasa walipotukataa wakaenda, sisi tumeishi tu katika kulea watoto, hawakuwahi enda kwao mpaka wakafika miaka 12.
Situma Manyasi ambaye ni mmoja wa wazee katika jamii ya Bukusu anasema kuwa utamaduni huu huenziwa na baadhi ya jamii barani Afrika. Nchi ya Nigeria huchukulia pacha kuwa mkosi, Afrika ya Kati hukumbatia baraka ya pacha, Afrika Mashariki hasa jamii ya Bukusu na Teso huua mtoto mmoja. Manyasa anasema kuwa katika jamii ya Bukusu, ikiwa ni pacha wavulana, walikuwa wanaamini kwamba maisha ya baba yatakuwa mafupi, mkondo ukiwa wa mama, iwapo watoto wangekuwa wasichana.
Nilimaliza 12 years ndio huyu watatu akakuja. Na from hapo mpaka leo, so unaona sasa I'm old, nime age of which I don't expect maybe saizi niko na wajukuu. In fact one of the twin ako na mtoto mmoja.
Katika karne ya 21 hulika hii imeanza kutokomea. Manyasa anasema kwa sasa kuna tambiko ambalo hufanywa kuzuia maafa yoyote ambayo yangetokea. Watoto wa Carol Bulimo sasa wana umri wa miaka 24, wamesomea taaluma mbalimbali. Hapa gumzo likisalia, ingekuwaje kama ningeua mtoto wangu?
Sometimes it's emotional. Kwanza hata leave alone wakipiga hustle, but mara mingi nikiwa kwa ministry, nikiwa kwa huduma, ninafanya na wao. Naweza jipata hao wote ama nimeitwa kuhudumu mahali, wacha niseme kwa uimbaji. Nimeshika microphone mimi naimba, huyu ako kwa keyboard, mwingine ako kwa guitar, kuna ndugu yao mdogo ako kwa bass guitar, mwingine ako kwa drum set.
Yaani wote watatu wananichezea mitambo, mimi naimba. Huwa inaguza moyo wangu sana. Na sometimes mpaka na feel emotional, naona sasa wangeuawa leo kungekuwa aje.
Yote 9 10 ni kuwa baadhi ya dhana hupotosha. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Ni simulizi ya kipekee mtazamaji, tukiangazia masuala haya ambayo tunayazungumzia asubuhi hii ndani ya TV47. Shughuli ya